Zinaweza zikawa ni taarifa za kusikitisha, za kuhuzunisha, haswa katika wale wapenzi wa Jonas Gerard Mkude ambaye ni vipenzi vya wengi, wenyewe wanapenda kumwita nungunungu. Nini kimempata? Nini kimetokea ndani ya klabu yake pamoja na yeye? Yote kwa yote unayapata kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV, na mimi mwanamichezo wako ukiniita Sports Lady Rehema Hamisi utakuwa haujakosea kabisa. Tunazo taarifa kwa umma ambazo tumesogezewa na klabu ya Simba Sport Club kuhusiana na kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Gerard Mkude ambaye yupo katika nafasi pale namba 6 katika nafasi ya kiungo mkabaji, na ni mtu ambaye ameonekana kufanya sana vizuri especially katika nafasi yake ambayo anaitumia, na wengi basi wakimkosa katika kikosi cha kwanza huwa wanapata shida na kuhuzunika kweli kweli. Sasa klabu yake imeamua kumsimamisha mchezaji huyo na sababu pia zimeweza kutajwa kwa nini Jonas Gerard Mkude ameweza kusimamishwa na klabu yake. Ni nini hasa kimetokea? Twende pamoja na mimi mwanamichezo wako Sports Lady kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Simba Sport Club imetokea taarifa kwa umma katika mitandao yao ya kijamii ikituthibitishia hilo kwamba wamemsimamisha mchezaji wao kiungo mkabaji, namzungumzia Jonas Gerard Mkude. Mimi nitaenda kunukuu kile ambacho amekiandika Simba Sport Club. Imeandikwa taarifa kwa umma. Taarifa ya kusimamishwa mchezaji Jonas Mkude. Tunasikitika kuwa taarifu wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wote wanaitakia heri klabu ya Simba kuwa mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa. Mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa kutokana na pamoja na mambo mengine tuhuma za utovu wa nidhamu zinazomkabili. Klabu ya Simba imewajibika kufikia maamuzi hayo kwa sababu klabu haina uvumilivu kabisa na masuala ya utovu wa nidhamu. Tunaamini kwamba nidhamu ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya mpira wa miguu. Kama katiba, kanuni na taratibu za klabu ya Simba zinavyoelekeza, tuhuma dhidi ya mchezaji Jonas Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye maamuzi yapatikane. Kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude ni kupisha uchaguzi wa kusikilizwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi yake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Tunaomba utulivu kwenye swala hili kutokana na klabu ya Simba kukabiliwa na mchezo mkubwa wa kimataifa tarehe 6 Januari 2020 na kuahidi kuwa haki itatendeka. Simba nguvu moja. Afisa mtendaji mkuu klabu Simba, tarehe 28 mwezi wa 12 2020. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea na ni taarifa rasmi kabisa kutoka kwa uongozi wa Simba Sport Club kupitia afisa mtendaji mkuu Bi Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha hilo kwamba mchezaji wao Jonas Gerard Mkude nungu nungu anapokuwa uwanjani yeye hurusha miba kweli kweli. Basi ana tatizo la utovu wa nidhamu na sio mara ya kwanza kwa kitendo hicho kutokea kwa Jonas Mkude cha utovu wa nidhamu. Hata pia katika timu yake taifa tumepata kuyashuhudia haya kwamba Jonas Mkude huwa anakuwa ni mtovu wa nidhamu kwa mara kadhaa, lakini ndo hivyo, Simba Sport Club wamefikia maamuzi ya kumsimamisha mpaka pale watakapokaa na kusikiliza pande zote mbili, nani ambaye atendewe haki yake, ni Jonas Mkude ama ni upande ambao umeshtaki kwamba Jonas Mkude ana utovu wa nidhamu. Tutaendelea kukusogezea yote kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV kugundua kwamba ni nini hasa ambacho takiamua Simba Sport Club. Basi tutakapobaini kwamba wameamua nini pia ni kwamba atapewa haki ya kuendelea kucheza ama ni mkataba utavunjwa. Yote kwa yote utayapata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Pia ujue kwamba kuna uwezekano na ndani ya mkataba pia kuna kipengele cha kuvunjwa mkataba endapo mchezaji ataenda kinyume na mkataba unavyomtaka. Kwa hivyo hicho ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea kwa Jonas Mkude kuvunjiwa mkataba. As we know kwamba Jonas Mkude ni kipenzi cha watu, Jonas Mkude ni kipenzi cha Mo Dewji. Nini kita happen? Endelea kustick around na sisi, lakini pia wacha nikaangalie ni nini hasa Wameyasema baadhi ya wana Simba, baadhi ya wanasoka kupitia kurasa hiyo ya Simba Sports Club. Anaitwa Esau Yanga Official anasema kwamba mechi ijayo ni mwaka 2021 au 2020 ndio ujue nyie. Haya bana. Lakini huyu hapa anasema kwamba brilliant, lakini huyu hapa anasema kwamba nidhamu kwanza, mengine baadaye. Kama shabiki wa mnyama naunga mkono maamuzi haya. Huyu hapa anaitwa Niki anasema kwamba mpaka kufikia hatua hii kweli kuna jambo kafanya Mkude. Lakini mwingine anaitwa Paul anasema kwamba hii ndiyo njia rahisi ya kumpa nafasi Tadeo Lwanga. Wachezaji wapambane kwenye pichi kugombania namba. Ndiyo jamani mkorofi Kaini but hawezi kuwa na utovu wa nidhamu kumzidi Morrison aisee. Haka kajamaa ni kichaa. Mwisho haki itendeke kwa maslahi ya klabu, mchezaji pia. Asante. Lakini huyu hapa anasema kwamba madhara ya pombe na kazi mabaya, wachezaji wanadhihaki mno na mamilioni mnayowapa. Lakini huyu hapa anasema kwamba taarifa hii imeandikwa mkiwa na hasira sana, au mbona mnakosea kosea? Ina maana hicho ni Kiswahili cha wapi? Hayo ni maoni yake yeye Konso. Huyu hapa anasema kwamba sasa mbona Morrison mmemwacha? Lakini huyu hapa anaitwa Chacha anasema kwamba sisi mashabiki hatukubali na maamuzi ya klabu au kamati husika. Lakini huyu hapa anasema kwamba mbona kusimamishwa kwa Morrison ya mwandiki au mnaogopa kuchekwa misukule? Lakini huyu hapa anasema kwamba hata hivyo Simba imemvumilia sana Jonas Mkude. Huyu hapa yeye anasema kwamba hatutaki mambo ya utopolo ya kumlelea mchezaji yoyote atakayeonyesha utomvu wa kinidhamu asimamishwe. Huyu hapa anasema kwamba hivi hiyo kamati ndo itacheza tarehe 6 au? Lakini huyu anasema kwamba mbona mmemwacha Morrison? Huyu mwingine anasema kwamba da Jonas. Lakini mwingine anaitwa Emmanuel, yeye anasema kwamba tunayumba sasa Mkude kabisa. Lakini huyu hapa anasema kwamba haya bana, watu wametumia maneno makali kuonesha kureact kwa kusimamishwa kwa Jonas Mkude. Huyu hapa anasema kwamba mtaweza kumzuia Chikwende? Nyie mikia, mbona hamjasema kafanya kosa gani? Haya bana, huyu hapa anasema kuna mtu Simba anatafuta ubaya, naamini Mkude katumika tu, ila kuna mtu nyuma yake. Lakini huyu hapa anasema kwamba hatuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu ndani ya Simba. Mwingine huyu hapa anasema kwamba mimi nilikuwa najiuliza mechi kama mbili tatu hivi, huyu Mkude ninayemjua mie, mbona anacheza kilele mama, anafanya turn katikati ya kiwanja bila sababu, wakati siku zote Mkude ni mtu wa kupushi timu iende mbele. Naelekea kupata jibu, ngoja nikavute, nitarudi tena. Lakini huyu hapa anasema kwamba tupunguzeni wavuta bangi kwenye timu. Huyu hapa anasema kwamba Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Anasema kwamba haraka ya nini hadi taarifa yenyewe mnakosea kuandika. Mimi nitakuwa sina la ziada, maoni ni mengi. Wengine wakitamani asitoke, wengine wakisema ni sawa, Simba ni kubwa kuliko mchezaji mmoja. Yote kwa yote hayo, pia hata wewe unayenisikiliza na kunifuatilia hivi sasa unayo nafasi ya kuniachia maoni hapo chini kwenye comment section, uniambie ni nini hasa ambacho nadhani Simba wamekiamua kitakuwa ni sahihi ama sio sahihi. Nafasi ni ya kwako, dondoka na comment hapo chini uniambie nini hasa unawaza katika kichwa chako wewe mwanasoka, lakini pia mwana Simba. Nilikuletea taarifa hii, inaitwa Sports Lady kutokea Dream Online TV. Ukiniita Ray Kavishe, ukiniita Rehema Hamisi, yote ni ya kwangu na utakuwa haujafeli. Tukutane on Instagram @Ray_Kavishe, Facebook @RayKavishe, lakini pia fuatilia page zetu za Dream Online TV at Dream Online TV. Utatupata na taarifa zetu kwa ukaribu kabisa. Sina la ziada, nikutakie siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa.